Karibu sana tuzizungumze taarifa mbalimbali za kimichezo. Nipo na Dr. Mohamed, Dr. Mo. Kubwa zaidi, Simba yatoa taarifa kwa umma. Taarifa yasema ya kwamba wamesikitishwa na kitendo kilichotokea jana mara baada ya mchezo wa ligi ya mabingwa kutamatika sare ya bao 2-2. Mashabiki wa Simba wamvaa Mangungu na Mangungu awavaa mashabiki wa Simba, na Simba yalaani vikali kitendo hiko na kusema ya kwamba watachukua hatua kwa wale wote ambao wamefanya kitendo hiko. Nipo na Dr. Mohamed Hamisi, Dr. Mo tajiri.
Niambie.
Nabaya.
Kwanza na mimi kama shabiki wa klabu ya Simba, kama mwanachama wa klabu ya Simba, nichukue nafasi hii kulaani vikali kitendo cha kinyama na cha kiudhalilishaji kisichokuwa cha kiungwana ambako kilichofanywa na baadhi ya watu jana kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa cha kumshambulia mwenyekiti wetu wa klabu Mheshimiwa Murtaza Ali Mangungu. Na laani vikali sana. Siungi mkono kitendo hicho. Na wale wote ambao wamefanya kitendo hicho cha kinyama, naliomba jeshi letu la polisi tukufu waweze kuwashughulikia kwa mujibu wa sheria ili kuweza kukomesha vitendo vingine viovu kama hivi ambavyo vinaweza kutokea. Kile kitendo cha kuhatarisha maisha ya mtu. Mwenyekiti Murtaza Mangungu anakosa gani? Anakosa lipi? Yeye ndo alicheza jana. Yeye ndo alitoa pasi kwa adui akafunge goli. Unajua mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Shida mashabiki wengi wa Simba, wengi hatujui kosa la Simba liko wapi au tatizo la Simba ni nini. Wengi ni washabiki wa oya wa kurupuka kupuka, mashabiki mandazi. Ule ni ushamba. Ni ushamba wa kiwango cha lami. Unawezaje kwenda kumpiga mwenyekiti hadharani? Wewe mwenyekiti wa klabu unamdhalilishaje? Ni mtu mzima, ana familia, ana watoto, ana mke, ana wajukuu, ana heshima zake. Unaendaje kumdhalilisha vile? Imeniuma sana jana. Imeniuma sana. Hata mimi mwenyewe kuna watu wataka walinishambulia jana. Wengi tu.
Wengi wamekushambulia Kosa lako nini?
Jana wamenishambulia kama uliona. Wanataka mimi niutukane uongozi. Sasa jiulize, wanalazimisha mimi niutukane uongozi kwa kosa gani?
Hawataki. Matokeo mabaya.
Ndio nitukane uongozi? Huyo mtu anayekulazimisha analazimisha mimi nitukane uongozi, yeye mwenyewe ana mdomo.
Kwa nini asiongee yeye?
Kwa nini asiongee yeye?
Akutume wewe?
Anitume mimi? Aongee yeye. Mimi sio sauti ya wengi, mimi ni sauti ya mmoja. Yeye kama anaona kuna nafasi ya kutukana viongozi, atukane yeye. Ni ushamba wa kiwango cha lami. Na mimi nitawashughulikia wale watu wote ambao wamenifanyia vurugu, wote nitawashughulikia. Kwa sababu nawafahamu. Nitawashughulikia kwa mujibu wa sheria wale wote ambao mimi wamenifanyia vurugu jana.
Dokta, mashabiki wa Simba wamechukizwa.
Wamechukizwa na nini? Simba haijaanza kufungwa leo. Simba haijaanza kufungwa leo. Na mbona wanamshambulia mwenyekiti peke yake? Simba inaongozwa na nani?
Ahmed Dewji.
Kwa mujibu wa katiba ya Simba, Simba inaongozwa na bodi ya wakurugenzi. Bodi ya wakurugenzi ni nani?
Wapo wakina Magoli.
Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ni Clatous Magoli, ana wajumbe wake. Mwenyekiti wa klabu ni Mangungu, ana wajumbe wake. Na tuna rais wa heshima. Kwa nini Simba ikifanya vibaya aishambuliwe mtu mmoja Mangungu na watu wengine wote wamekaa salama? Jana pale uwanjani wajumbe wa bodi walikuwepo, alikuwa mwenyekiti wa bodi Magoli, mbona hakushambuliwa? Kama kweli hawa wajifanya na hasira na klabu yetu, hawa wahuni waliotumwa, kama wajifanya wao na hasira, mbona hawakumshambulia Magoli?
Sahihi.
Mbona huwa hawamshambulii Mo Dewji? Mbona huwa hashambuliwi? Je, kuferi kwa Simba Mo hahusiki?
Kwa nini wasizungumzie hili?
Ndio nakuuliza wewe swali, yani kuferi kwa Simba Mo Dewji hahusiki?
Pia ni sababu
Sasa kwa nini ashambuliwe Mangungu peke yake? Akili za kuambiwa changana na umeelewa brother?
za kwako.
Sisi tunaelewa kinachoendelea, na mimi Dr. Mo tunafahamu shida ya Simba iko wapi.
Unaelewa. Unafahamu hadi wewe.
Na hivi karibuni tutawaita kwenye press conference. Tutaelezea shida ya Simba iko wapi.
Kwa nini usiwaambie nao mashabiki ambao hivi sasa wanaonekana kuumia?
Ndio tunawaelekeza wajikite kwenye kujua tatizo la Simba liko wapi, sio kumshambulia mtu. Hivi uza swali, hao mashabiki wao leo wanamshambulia Mangungu. Kuna hata mmoja ameshalala gerezani kwa sababu ya Simba.
Hakuna.
Mimi nimelala zaidi ya mara mbili, nimelala gerezani kwa ajili ya Simba. Mimi ndio mtu pekee ambaye nilikuwa namshambulia Mangungu, uongo?
Sahihi.
Mimi ndio mtu pekee nilikuwa namshambulia uongozi wa Simba, uongo?
Ni sahihi.
Kwa nini leo sishambulii? Kwa sababu nimeshajua tatizo liko wapi.
Mangungu anakosa.
Hana shida, hana baya.
Mtu mzuri kabisa.
Nakwambia Mangungu hana shida pale Simba. Wanamuonea bure. Mimi nilikuwa ni mtu wa kwanza kumshambulia Mangungu mara kibao. Wewe unakumbuka?
Sahihi ni kweli.
Mimi nimekamatwa mara ngapi?
Takriban mara tatu hivi.
Sasa hao wanaotaka leo mimi nitukane, hata polisi hawajawahi kulala.
Mangungu anakutumia meseji za vitisho, kuka zile.
Hata polisi hawajawahi kulala. Leo ndo kazi yao kuniagiza mimi nimtukane Mangungu kwa kipi? Kwa kosa gani nimtukane baba watu? Kwa kosa gani? Jana tumeona mpira uko wazi, tunaongoza bao 2 brother.
Sahihi.
Mangungu aliwatuma wachezaji wacheze ovyo, bao zirudi zote mbili. Mangungu alimtuma Kante achukue mpira, anaona wachezaji wawili, anamwona Rushine De Reuck. Unaona? Anamwona Kapombe, anamwona goalkeeper. Alikuwa na option tatu za kupeka mpira. Kwa Rushine De Reuck, kwa Kapombe au kwa goalkeeper. Yeye anachukua mpira anampa pasi adui akafunge.
Adui kafunge ile.
Ndio hiyo ni Mangungu. Nyinyi watu wa mpira nyinyi, mbona mnakuwa na mambo ya hovyo sana? Baba watu wanatoka pale nje mnaanza kumshambulia. Mnamshambulia kwa kipi? Acheni ushamba huo. Waache ushamba. Wajikite kwenye kutafuta solution au tatizo la Simba liko wapi. Waje na mbadala. Mangungu ni kiongozi bora sana.
Mechi ilikuwa open.
Kaka, Mangungu ni kiongozi bora mno Simba pale. Brother, trust me. Na siku na Simba akija kujua Mangungu hana shida, wataumia, watalia na kusaga meno. Brother, Mangungu hana shida yote. Nikuulize swali. Mangungu anasajili Simba?
Hapana.
Mangungu anatoa mishahara Simba?
Hahusiki kabisa.
Anasajili wachezaji Simba nani?
Wapo kamati ya usajili.
Mangungu anahusikaje sasa timu ikifeli?
Ndio hapo comment zimekuwa nyingi.
Brother, nitaongea siku moja. Kuna siku nitaongea.
Mechi ilikuwa open, Simba mmeshindwa kuimaliza mechi, mnaenda half time 2-2, kipindi cha pili inarudishwa, wanapata na penalty Esperance de Tunisia. Mechi imekuwa kwa upande wenu hatimaye kwa hili ligi ya mabingwa barani Afrika.
Tumeshaaga tayari, hatuwezi kufanikiwa kufuzu. Ni mchezo umetuumiza, lakini pamoja na kwamba mpira wa miguu una hisia kali, lakini bado naendelea kuambia wanachama wa Simba na mashabiki ambao waliandaliwa. Kuna watu waliandaliwa kumfanyia vurugu mwenyekiti wetu Mangungu.
Uliokuwa ni mpango mkakati?
Ni mpango ameanda, tena mpango wenyewe wanatuandalia mpaka sisi influencer. Niwaambie tu kwa kutumia maiki hii, yeyote yule anayetaka kuja kunizuru ataidhuru familia yake.
Dokta?
Yeyote yule ambaye ana mpango uovu wa kuja kunizuru mimi atajilaumu kwa nini amepanga mpango huo.
Nini unamaanisha? Nini unamaanisha?
Mimi ukija kunipiga umepiga lako. Kama una bilioni 100, unaruhusiwa kuja kunipiga. Bilioni 200, 300 kama unazo kwenye akaunti yako zinakuasha, njoo unipige. Ndio nakwambia ukinipiga mimi umepiga lako. Na nitawafunza wale wote wa jana ambao walifanyia mimi vurugu, tutataka kuwafundisha.
Dokta, unadhani huu mkakati ni umetengenezwa na nani?
Huu mkakati kuna watu wamepangwa. Na sio mkakati wa bahati mbaya, mimi sinaona pale magrupu kuna watu wameshaandaliwa. Kwamba mwenyekiti akionekana uwanjani afanywe vurugu hivi aonekane zigobovu angushwe yeye.
Kumbe kuna watu wanastahili lawama wapewe wao.
Na sisi influencers, sisi sports influencers, hawa watu tunaongeaongea maarufu, tumeandaliwa pia mkakati huo kwamba tukionekana si uwanjani tukanahojiwa tufanye vurugu.
Hadi nyie my friends
Sisi nimefanywa vurugu jana. Nimefanywa vurugu jana. Nahojiwa, kuna watu wajifaa wanajua sana, wao walifanyia vurugu. Sasa watakiona cha moto kwa sababu nawapeleka kwenye utawala wa sheria.
unawapeleka.
Na mimi sikatai mtu kunifanyia vurugu. Unifanyie vurugu ukiwa na akaunti yako imeshiba.
Imejaa pesa.
Sio baadaye uanze kuja kuomba radhi, oh tusameheane ni mpira. Sio mpira. Mimi na familia, ni kaka wa mtu, ni baba wa mtu, ni mume wa mtu, ni mtoto wa mtu.
Sawa, Dokta, tumezungumza hapo kwa upana sana, tumalizie na hili. Anicet Oura jana alipata nafasi ya kuanza, Mpanzu alitokea benchi. Wanasema ni mchezaji machachari, si hatari.
Amecheza vizuri jana. Mpanzu alivyoingia hakuwa na impact yote. Ni mara 10 angebakia Anicet Oura. Nadhani uliona. Anicet Oura kidogo alikuwa anaifungua defense ile V against 1, 2 against 1, alikuwa ana penetrate kuna eneo la box, anaingia analazimisha. Alikuwa anatengeneza threats kwa upande wa opponent, hasa kwenye box. Unasemaje hakuwa machachari? Maana jiulize, Mpanzu Eric Bisawala ameingia, amegusa miguso mingapi kwenye box? Zero, zero miguso. Hakugusa box.
Elie Mpanzu kabisa.
Sasa bwana angebaki Anicet Oura.
Na ni kama mshamkatia tamaa hivi.
Brother, kama anahitaji kwenda wamruhusu aende.
Elie Mpanzu?
Kama anahitaji kwenda sehemu nyingine, wanaweza kumruhusu.
Imekuwa haya dakika hii dokta.
Wasimng'ang'anie kwa sababu unakuwa ni mchezaji ambaye unamtumainia afanye jambo afu afanye jambo. Maana yake ni sisi tutakuwa wakali kwa wachezaji wote wanaozingua saizi, hatukae macho na tumwambie Kante tunajua mchongo wote.
Kante?
Kante ametukosi sana jana.
Nini sasa mnataka?
Kante ametokea Tunisia. Kwani hujui kama katika Tunisia?
Kwa hiyo
Klabu aliyotoka kabla ya kuja Tanzania ametokea Tunisia, anachukua kabla ya mechi uliona anaongea wachezaji wa Tunisia, ukoona?
Alassane Kante. Kwa hiyo kamechomesha.
Amechomesha. Kwani uongo hajachomesha?
Kauza game au?
Na kuuliza swali, hajachomesha.
Kachomesha.
Sasa wewe unataka kusema nimeongea uongo?
Kwa hiyo kauza game.
Sijasema kauza game. Nimesema kachomesha. Katoa pasi kwa adui, kwani ukuiona? Karudie marejeo lile goli. Pasi kutoka kwa Kante, jamaa kaenda kascore, ndio akapata nguvu. Sasa wewe baada ya kumlaumu mchezaji, unaanza kumlaumu Mangungu, ndio ametoa pasi pale. Watu wa hovyo hawa.
Dokta, wapo mashabiki ambao wamekata tamaa na kusema kwamba tusiende kwenye mechi yoyote ambazo zimesalia za ligi ya mabingwa barani Afrika.
Huo ni ujinga. Of course mechi ibakia moja tu kwa Benjamin Mkapa. Mimi nitakwenda. Mashabiki wa kweli hawasusi timu, ila tunarekebishana, na kurekebishana sio kupigana, hasa kumpiga Mangungu. Wote wahuni ambao wanaratibu mpango wa kumpiga Mangungu, wote washughulikiwe kwa mujibu wa sheria. Wewe kutuzalishia mwenyekiti wetu kabisa mwenye hadhi kubwa. Mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu.
Clatous Chota Chama alionekana atakuja kuwa msaada mkubwa ndani ya Simba, kuivusha Simba kuipeleka robo finali, lakini ngoma imekuwa ngumu.
Amecheza vizuri jana. Wapi amepwaya? Ni kwa sababu tu ndani ya timu kuna watu wao Esperance walikuwa 13, sisi 10.
Nini hapa ambacho unamaanisha?
Sasa kama una mchezaji wako anachukua pasi, anampa adui, anafunga. Sasa maana yake ni mchezaji wa timu pinzani. Yaani kipicha mko naye, kumbe hamko naye. Sasa tutamwomba Chama hapo.
Kuna wachezaji wengine walikuwa wasaliti jana.
Sijakwambia wasaliti kaka. Usitaki kunilisha maneno, nimekwambiaje? Jana Esperance walikuwa 13 uwanjani. Sisi tulikuwa wachezaji 10, wachezaji 9. Kwa sababu kama wachezaji hao ambao uko nao ndani wachukua pasi ndio wamtoa assist. Ina maana kule CAF Champions League ya msimu huu Alassane Maodo Kante ana assist. Anayo assist ya goli, kwani hana?
Sawa, wanasema Musa Pini Pini Kamara atafute klabu ya kucheza. Kwa Kasali pale ngoma imekuwa ngumu.
Kasali ni goalkeeper mzuri sana. He's a good goalkeeper. Na tumeona jana ambavyo amecheza vizuri. Wow. Ni bonge moja ya goalkeeper. Kacheza vizuri sana jana na atumii nimpongeze. Kuna save zaidi ya 3 amezifanya.
Maana kweli kweli.
Obvious ingekuwa magoli, lakini kwa utashi wake, kwa ubora wake ameweza kutusaidia isiwe kwa goli. Mpaka half time tunaongoza bao 2. Mashabiki wote tunakula zetu kwanja pale uwanja wa tunaserebuka pale.
Mkaona mmepatia.
Hakuna Tukawa tumewapatia maisha raha zinaanza kuniminika. Hakuna aliyekuwa anamkumbuka Mangungu wala kiongozi, hakuna. Baada ya wachezaji kuona mbona kama hao jamaa wana raha sana. Hebu ngoja tusubiri.
Bana Shomari Kapombe akaenda kuwajibu. Umeona?
Shomari Kapombe bonge moja la goli.
Kaenda kuwajibu kwanza bana, mlioniambia mzee.
Mchezaji wa goli, mfungaji wa goli la kwanza. Shomari Kapombe ni mmoja wa mabase ya madefender top quality class defender ambao tunao wa fullback namba 2 katika taifa letu. Huwezi kumexclude Shomari Kapombe, show me the way. Namna ambavyo anajaza na wao, yes, jana umeona kwenye mazingira magumu anaipeleka Simba kwenye alitanguliza bao la kwanza, bao ambalo lilitupa confidence ya hali ya juu sana. Lile goli la Shomari Kapombe ndio goli ambalo lilitupa confidence, morali, na tukapata bao la pili kupitia Yusuf Ali Kagoma, intact typical defensive midfielder.
Na baada ya kutoka yeye ngoma ikawa ngumu Yusuf Kagoma.
Baada ya Kagoma kutoka, basi mazingira kama magumu kwenye eneo la kiungo, tukafanywa total dominance kwenye eneo la kiungo na hatimaye game ikageuka upande wetu, upande wao, wakatutawala, wakaweza kurudisha goli yote.
Kwa hili Simba ligi ya mabingwa barani Afrika tumezungumza na mengi.
Msimu ujao.
Tukutane
Msimu ujao. Hapa cha msingi tujikite kwenye ligi kuu na CRDB Federation Cup. Kwa hiyo jamani, CAF Champions League bye bye.
Doctor?
CAF Champions League bye bye. All the best, wish you the best next time.
Shukrani sana.
Kila la.